Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ya kwanza imezungumzia hii na 188 imezungumzia kuhusiana na dhulma. Allah aliposhuka 189 akazungumzia kitu kingine, anasema yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza habari za miezi. Muhammad, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza habari za miezi. Miezi hii ina maana gani? Mpaka leo miezi kuna watu wanaifasiri tofauti tofauti. Hii sera imeendelea, maana wenzetu wa Arabu ilikuwa wakati wa ujinga, ilikuwa kuna miezi fulani hawasafiri. Yaani wakwambia huu mwezi ni mwezi wa mabalaa, hutaki kusafiri. Yaani walikuwa wamejichagua, na mpaka leo hiyo sera ipo kwamba unaenda kwa mtu anakwambia huu mwezi ni mbaya. Ndio Allah anamwambia wewe, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kutoka na miezi. Qul hiya mawaqitu linnasi wal haji, waambie hivyo ni vipimo kwa ajili ya watu na hija. Kwamba hii miezi mnayoiona ni vipimo kwa ajili ya watu na hija. Watu watajua mwezi wa kuwa hii ni Dhulhijja, ni mwezi wa kufanya hija kama wakati tulionao kwa kutumia mwezi, kwa sababu haipatikani siku, kupatikana kwa mwezi lazima ipatikane dakika, sekunde, ipatikane dakika, ipatikane siku, ndio upatikane mwezi. Na mwezi unapatikana kwa sababu ya kubadilika. Kuna leo tunao Dhulhijja. Kwa wanakuuliza kuhusiana na miezi, waambie hiyo ni kwa ajili ya watu na hija. Watu watahesabu mwezi kwa kulipana mishahara, watu watahesabu miezi kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kisheria, na sio kuambiana mwezi huu haufai kuoa, mwezi huu unafaa kuoa. Tukuulize wewe unayetuambia kwamba mwezi huu haufai kuoa, wewe ni nani? Yaani wewe ambaye unatuambia mwezi huu haufai, lazima tufike mahali tuambiane ukweli, dini inaharibika. Leo unamkuta mtu amekaa anakuambia mwezi huu haufai kuoa. Sawa, tuambie mwezi huu haufai kuoa, wewe ni nani? Mwenyezi Mungu katika Suratul Luqman aya ya mwisho anakuambia mwanadamu hajui wapi atazikiwa. Aya ya mwisho kabisa katika Suratul Luqman anasema mwanadamu hajui wapi atazikiwa. Sasa kama wewe unajua huu mwezi ni salama, huu sio salama, tuambie ukifa utazikiwa wapi? Tusiingie katika kazi za Allah. Mungu ana wivu. Walbaqa'u wadawamu lillah walfana'u lighairi llah faya sahib alhammi inna alhamma munfarijun absiru bighairi fa inna alfarij Allah اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله إذا بليت وافك بالله وارض به فإن الذي يكشف البلوى هو الله والله يحدث بعد الأسر ميسرة لا تجزعنّ فإن شأني الله والله خير والله ما لك الله خير من أحد فحسبك الله في كل لك الله وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك حسبك سوى الله. Wewe unamuuliza mtu kwamba unamwambia mwezi huu usisafiri, mwezi huu ni mbaya, huu mwezi utapata madhara. Mimi sibishi hoja, lakini nataka kujua wewe umejuaje? Ikiwa huwezi kujua kesho utakuwa mzima au umekufa, kesho utaumwa au utakuwa mzima, kesho utapona, umejuaje kwamba mwezi huu ukisafiri utakuwa mbaya? Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kutoka na mwezi. Qul hiya mawaqitu linnas wal haji, waambie miezi ni kwa ajili ya watu na hija. Walaysa albirru an, anasema anatuambia walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, na si vyema nyinyi na sio wema kuingia nyumba zenu kwa kutumia milango ya nyuma. Hawa walikuwa ni Waarabu. Ilikuwa ukiandama mwezi wanasema kuingia mlango wa mbele kwenye nyumba yako ni mkosi. Kwa mwezi ukishandama wanakuambia lazima ukitaka kuingia kwako upite mlango wa nyuma, wala wa mbele usifunguliwi.
Walaisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, na sio vema nyinyi kuingia nyumba zenu kwa kutumia milango ya nyuma, kwa sababu ya hoja yao kwamba miezi hii ni mbaya, nikipita mlango wa mbele watoto wangu watakufa, kuna mwezi nikiingia mlango wa mbele sipati riziki. Mungu anawaambia walaisa albirri, sio wema, bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra liman ittaqa, lakini wema ni kuziingia nyumba zenu kwa kupita milango ya mbele. Maana yake ile hoja iondoeni, ile habari ya kunani iondoeni. Walakinna albirra man ittaqa wa atul walakinna albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun, na ingieni manyumbani kwenu kupitia milangoni, msipiti katika madirisha kwa kuhofia mkipita, kwa kuwa ni miezi hiyo mtapata maji. Sasa Mungu anawaambia piteni katika nyumba zenu milango ya mbele. Mungu alipomaliza aya hii ya 189 akaingia aya nambari 190 akazungumza kitu kingine. Ndugu msikilizaji, naomba unisikilize vizuri. Akasema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, na piganeni katika njia yake Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni. Waislamu tumeruhusiwa kupigana na wale wanaotupiga. Na utajua hii aya, maana kuna watu wanasema Uislamu ni dini ya vita. La, sisi tunapigana na wale wanaoanza kutupiga. Ndio maana hii aya mwisho utaona Mungu waqatilu fi sabilillah ladhina yuqatilunakum, piganeni na wale wanaokupigeni. Wale wakiwa wanakupigeni, hakuna Uislamu hautaki udhaifu dhaifu, kwamba ukipigwa kwa shavu la kulia upeleke na la kushoto, kwamba ukiibiwa TV umpe na deki, kwamba ukiibiwa TV umpe na kingamuzi cha Azam bana, sasa na kingamuzi chukua, kwa kuwa umeniibia TV chukua na kingamuzi. Uislamu uko hivyo? Kwa kuwa wanakupigeni basi na nyinyi wapigeni. Wala ta'tadu, wala ta'tadu. Lakini katika kupigana huko isiwi nyinyi Waislamu ndio mmechokoza, yani nyinyi msianze kuchokoza. Muislamu hatakiwi kuchokoza ugomvi. Ukimuona Muislamu anayechokoza watu, Muislamu anayegombana na watu, huyo Muislamu Uislamu wake ni mtihani. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya subra. Muislamu anatakiwa kuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, in arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema ukimbilieni msamaha wake Mwenyezi Mungu. Msamaha huu amewaandalia wale, ukimbilieni wasaru ila maghfirati min rabbikum, ukimbilieni msamaha Mola wenu. Wa jannatin arduha samawati wal ard, kwani Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wenye kukimbilia msamaha, amewaandalia pepo watu wake. Pepo hiyo ni sawa na mbingu na ardhi. Amewaandalia watu gani wenye sifa hii? Alladhina yunfiquna fi sarrai, ni wale wanaotoa wakati wana shida, wadharai, na wakiwa hawana, wakiwa kwenye wakati mgumu wanatoa, wadharai, na wakiwa katika wakati mgumu wanatoa. Sawa. Walqadhimina alghaidha, na wanaziwia hasira zao, wanaziwia hasira zao. Miongoni mwa watu ambao wamewashiriwa pepo ni wale wenye kuziwia hasira zao. Walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Kimsingi kibinadamu hakuna asiyechukia, kila mtu anachukia. Ndio maana mwenye kusema akasema, man isturdiya falam yurda fahuwa shaytanun wa man istughdhiba fala yaghdab fahuwa himarun. Mwenye kuchukizwa, mwenye kuombwa msamaha kisha akakataa kusamehe, huyo ni Ibilisi. Ukiona mtu unaenda unamwambia bwana nisamehe, anakwambia a, bwana nisamehe, anakwambia a, huyo ni Ibilisi. Lakini mwenye kuchukizwa kisha asichukie, huyo ni punda. Hakuna asiyechukia, kila mtu anachukia, lakini walqadhimina alghaidha walafina anin nas, walqadhimina alghaidha walafina anin nas, wenye kuziwia hasira zao na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mungu anawapenda sana watu wenye tabia hizi. Kwa katika aya hii Mungu anasema wala ta'tadu, Waislamu msianze. Tunatakiwa tupigane na wanaotupiga, lakini tuwe tumechokozwa. Uwe umechokozwa na umechokozwa, uwe baada ya kuchokozwa umeweka, umeenda umekemea, mtu amerudia amekemea, amerudia tena kukudhuru, hapo ndio hutakiwi kuwa kinyonge, lakini usiwi mwenye kuchokozwa. Yani wewe Muislamu hutakiwi kuchokoza. Wala ta'tadu, usiwi ni mwenye kuanza. Inna Allaha la yuhibbu almuhtadin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wanaoanza ugomvi. Allah anasema waqtuluhum haythu thaqiftumuhum Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Na waueni popote muwakutapo, au wapigeni popote muwakutapo. Hao ni maadui zenu wanaambiwa katika vita, lakini hii aya inahusiana na wakati wa vita. Na watoweni popote walipokutoweni, yani kama kuna sehemu walikutoweni na nyinyi watoweni, kwani wal fitnatu ashaddu min alqatl, dhambi ya fitna ni kubwa afadhali ya mwenye kuua. Hapa Mungu anatuambia dhambi ya fitna ni kubwa afadhali ya mwenye kuua. Fitna ni dhambi mbaya, fitna ni dhambi ambayo Mungu anaichukiza. Qur'an inasema wal fitnatu ashaddu min alqatl, dhambi ya fitna ni kubwa sana afadhali ya mwenye kuua. Kwa sababu leo mfitnishaji anaweza akaua kijiji kizima, watu wakauana kwa sababu yake. Lakini mchawi akiua sana ni wawili, mmoja amemaliza. Lakini watu wanaweza wakapigana. Hii hapa tuko Katavi, barabara ya Pinda hapa wanapaita makanyagio. Hii makanyagio yote watu wakauana, wakanyongana kwa sababu ya fitna ya mtu mmoja. Mwangalie Bibi Aisha mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, yaliposemwa habari kwamba amezini na mtu mmoja anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal. Mtume alikuwa akimuita rajul salih min sahaba, ni mtu mwema katika maswahaba. Alipotengeneza Abdullah ibn Ubay bin Salul akatengeneza fitna, ikawavaa watu wote wa Maka. Watu wote wa Maka baadhi yao wakaamini Bibi Aisha ni mzinifu. Lakini kwa sababu ya muda hatutaenda huko, tuishie hapa. Kisa hichi kinachofuata, aya hizi zilizobaki tutaendeleza katika wakati mwingine tutakapopata wasa na wakati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.